Licha ya vidole ambavyo ananyoshewa hivi sasa Jacqueline Mengi, lazima tutakubali kwamba kipindi cha mwisho kabla ya mauti kumfika, Dr. Reginald Mengi alionekana ni mtu mwenye furaha sana, na ndio kipindi ambacho walikuwa wakiadhimisha miaka kadhaa tangu wafunge ndoa. Jacqueline Mengi pamoja na Reginald Mengi walikuwa ni watu wenye furaha sana, na picha zao ziliweza kusambaa, na moja kati ya kitu ambacho kiliweza kusambaa sana ni ujumbe ambao aliuandika Reginald Mengi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Aliandika, "Happy anniversary my sweet love. It has been a very exciting journey full of love and happiness. I love you crazy." Na akimaanisha kwa Kiswahili kwamba ni furaha kuadhimisha ndoa yetu mpenzi wangu. Imekuwa safari iliyojawa na mapenzi na furaha, na kupenda sana. Na maneno hayo yaliweza kujibiwa na Jacqueline Mengi ambaye aliweza kuandika pia kwenye ukurasa wa Twitter. Aliandika, "I couldn't have wished for a better man to share my life with, a man who has become my best friend, my rock, my mentor and my pride. Happy anniversary sweetheart. I love you. Thank you for showing me how it really feels to be loved and cared for." Akimaanisha kwa Kiswahili, wewe ndiye mwanaume wa pekee ambaye ningependa kuishi maisha yangu nawe, mtu ambaye amekuwa rafiki yangu mkubwa, mwamba wangu, mshauri wangu na mtu ninayejivunia. Tufurahie siku ya ndoa yetu na kupenda mpenzi. Asante kwa kunionyesha jinsi mtu anavyohisi anapopendwa. Na jumbe hizo ziliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakifurahishwa na maneno hasa aliyotoa Mzee Mengi, wakidai kwamba Mzee Mengi licha ya kuwa na fedha nyingi pamoja na maarifa juu ya uchumi, mzee huyo pia ameonekana kuwa na maarifa mengi juu ya masuala ya mahusiano na jinsi anavyompenda mke wake. Dr. Reginald Mengi atakumbukwa sana kwa jinsi ambavyo alikuwa akijitolea kwenye jamii mbalimbali pamoja na kuweza kuwasaidia watu bila kujali hali zao za kiuchumi au wanatoka katika familia gani au wana uhusiano gani na yeye, ili mradi mtu huyu ana uhitaji. Dr. Reginald Mengi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajali sana utu, na hivyo kuweza kuandika kwenye kitabu chake cha I Can, I Must, I Will kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanajali mambo ya utu, au yeye ni mfuasi mkubwa wa masuala ya utu, hivyo haoni shida kuweza kumsaidia mtu mwingine kwa sababu hiyo ni moja kati ya ajenda yake ya utu. Dr. Reginald Mengi ameacha watoto wanne ambao wako hai, ambao wawili ni watu wazima na watoto wadogo ambao ni mapacha aliozaa na Jacqueline Mengi wawili. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kutoa pole zako kwenye sehemu ya comment na kuweza kuandika neno lolote juu ya Mzee Mengi.